Sana KingoFarm, na kama bado hujasubscribe ninaomba usubscribe KingoFarm. Hapa tunazungumzia masuala mazima ya kuhusiana na ufugaji wa kuku. Leo ninataka niende direct kwenye point. Ni namna gani unaweza ukaanza kufuga kwa kibiashara na ukapata faida. Huenda unafuga miaka nenda rudi, lakini hujawahi pata faida kwenye kuku. Huenda unafuga unauza lakini hupati faida. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba unahitaji uwekezaji wako, biashara yoyote ile, uwekezaji wako ambao unaweka uwe gharama zake ziwe chini, halafu kile ambacho utakipata ukiuza kiwe juu. Hapo ndipo utapata faida. Na huo ndio ni ufugaji wa kibiashara. Huwezi ukafuga kibiashara alafu ukawa unapata hasara. Sasa kitu cha kwanza kabisa ili uweze kufuga kibiashara, iwe tayari unafuga au bado unaanza kufuga. Ukiona bado hujaingia kwenye kupata faida kwenye kuku, yani wewe unafuga kuku lakini bado upati faida, basi hili jambo ni muhimu sana ukalifanya. Kwanza itatakiwa ufanye research, ufanye uchunguzi wa eneo ambalo upo, lile eneo ambalo wewe umeweka shamba lako la kuku ambalo unafuga, au lile eneo ambalo unataka ufuge. Maana kuna wengine wanataka labda kuexpand, ndio maana unatazama hii video. Mtu anafuga, wapo watu wanafuga kuku wa kienyeji ambao asubuhi anawafungulia wanaenda kuokota wanarudi, na sio kwa ajili ya kufanyeje, sio kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili tu ya kitoweo na mambo mengine kama ndege, ni kama pambo hivi nyumbani. Sasa najua ulivyoona hii video unaitazama ili uweze kubadilika na ufuge kibiashara. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya research. Unajua research itakusaidia nini? Research kwanza itakusaidia ni bidhaa gani ya kuku inahitajika hilo eneo ambalo upo, kwa sababu kuna maeneo ni very selective. Huwezi ukafuga kila kuku na ukamwingiza sokoni ukapata faida. Kwa mfano unakuta sehemu hawataki kabisa broiler, hawataki kabisa broiler, wanataka kuku wa kienyeji. Sasa huwezi ukalazimisha hilo soko ukamwingiza broiler. Kwa hiyo wewe inatakiwa ufanye research juu ya hawa watu wanapenda kuku wa aina gani. Kuku wa aina gani nikiwafuga hapa nitapata faida. Huenda ufuge kuku wa mayai au kuku kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu na litakusaidia. Kwa hiyo ukikwisha kufanya research yako, sasa inatakiwa uangalie. Unapofanya uchunguzi utatoka na majibu mengi. Unaweza ukatoka na majibu kila kuku anapendwa. Unakuta kwamba hilo eneo ukiuza broiler wanauzika, ukiuza labda mayai yanauzika vizuri kabisa, chotara anauzika, kuku wa kienyeji anauzika. Wapo watu ambao wanafuga hawa chotara wanataka, hawataki from zero vifaranga, wanataka kifaranga wa mwezi mmoja anauzika. Sasa kama una target faida, inatakiwa ukompare hivi vitu viwili. Kwanza ukompare capital, mtaji ulionao. Pili uangalie na ni sehemu gani pana faida zaidi. Itakusaidia kwa sababu kwa mfano ufugaji wa layers kwa ajili ya mayai ni gharama sana ukilinganisha na ukifuga chotara kwa ajili ya mayai. Kwa hiyo mtaji wako wewe utakuruhusu uingie kuwafuga layers au chotara. Lakini pia layers wanataga kwa asilimia kubwa na kwa muda mrefu kuliko chotara. Kwa hiyo ni choice hiyo itakufanya wewe uifanye kiurahisi zaidi kutokana na research ambayo ulikuwa umeifanya. Sasa hapo ukishachagua kwamba mimi hapa Nataka nifuge labda kuku wa kienyeji kutokana na ile eneo, au ninataka nifuge broiler, au ninataka nifuge layers. Utakuja na mpango kazi wa ile segment, ile sehemu ambayo wewe umeichagua. Utakuja kuangalia ni namna gani uta minimize ili upate faida kubwa, ni namna gani utajikita sehemu ambayo itakupatia faida kubwa. Kwa mfano, nimefanya research yangu na nikatoka na majibu kwamba mimi ninahitaji nifuge chotara. Nahitaji nifuge chotara. Sasa chotara hapo sehemu labda pana majibu mawili. Ninaweza nikamfuga chotara kwa ajili ya mayai, na ninaweza nikamfuga chotara kwa ajili ya kuwauzia wafugaji wengine waende wakafuge zaidi, au ninaweza nikamfuga chotara kwa ajili ya nyama. Hivi vipengele vitatu. Kwa hiyo kama wewe ni beginner ndio unaanza, inatakiwa uanze na sehemu ambayo itakukuzia mtaji haraka zaidi. Itakukuzia mtaji haraka zaidi. Kwa mfano, ukifuga kuku wa mwezi mmoja, bei yake ikawa ni nzuri sokoni, ambayo turnover ya mwaka ukifuga let's say ukaingiza kuku mara 10 kwa mwaka, unaweza ukatengeneza faida labda kwa 40%. Na unaona kabisa ukifuga hawa chotara kwa ajili ya mayai, unaweza kwa mwaka unaweza ukatengeneza faida 20%. Au ukifuga chotara kwa ajili ya kuwauzia wale wanaoenda kufuga, labda kwa mwaka itakuingizia 10%. Kwa hiyo utatakiwa uchukue ile asilimia kubwa, yani kwamba nikifanya hiki kinatoka haraka, kitanitengenezea pesa nyingi. Ukishamaliza sasa unakuja kwenye ufugaji wenyewe. Unapokuwa unafuga, jitahidi sana kupunguza matumizi, kupunguza matumizi ya namna ya kuwahendo kuku. Sizungumzii kwamba uwanyime kuku wako full time, yani uwabane kuku wako. Tunasema hivi, tunasema kwamba uwakazie vyuma kuku wako kwamba washinde njaa. Hapana, inatakiwa uangalie kuna vipengele ambavyo vitakupunguzia gharama. Kwa mfano, naweza nikasema kwamba labda una choice mbili ya pumba. Hawa kuku wote wanakula pumba na wala haziwaathiri. Labda kuna pumba ya mpunga wanakula, kuna pumba ya mahindi wanakula, lakini pumba ya mahindi gharama ipo juu. Kwa hiyo itatakiwa automatically uchague ile ya pumba ya mpunga, ili hali kwamba haiwaathiri kuku. Au chakula cha dukani. Ukitumia chakula cha dukani kinafanya kazi vizuri, na ukitumia chakula cha kuchanganya kinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo itatakiwa uchague chakula cha kuchanganya ili uweze kupunguza budget. Na kitu kingine ambacho kitakufanya ni elimu ya ufugaji. Hapa ni mahala muhimu sana. Inatakiwa uwajue kuku ndio utapata hii itakufanya kukupunguzia kwanza vifo. Kwa mfano, kuku akiwa na dalili tu mwanzo, unajua kabisa direct kwamba huyu kuku huu ni ugonjwa fulani, nikimpa dawa fulani na fulani, huyu kuku anapona kabisa. Hiyo itakusababishia kupunguza idadi ya vifo, kupunguza idadi ya vifo, kwa sababu utakuwa hutumii muda mrefu. Unajua kuna ile kwamba unakuta unafuga, unafanya dawa kama za kutest hivi. Leo unampa Fubani, Fubani haijafanya kazi vizuri, unakuja unampa Dox, Dox haijafanya kazi vizuri, unakuja unampa dawa fulani. Yaani wewe una test huku ule ugonjwa unaendelea kufanya nini? Unaendelea kuenea. Kitu kingine kitakacho kufanya upate faida kubwa, kitu kingine kitakacho kufanya upate faida kubwa ni kwenda na masoko. Uangalie masoko ya hilo eneo yapoje. Kwa mfano, huu msimu ni msimu wa Christmas. Ni msimu wa Christmas.
Kwa kama ni msimu wa Christmas, kuna maeneo mengine kuku wananunulika sana. Kuna maeneo mengine kuku wananunulika sana misimu ya sikukuu kama hii. Kwa hiyo sasa itatakiwa wewe ufanye target ya lile soko la sikukuu, uwaingize bandani kuku wako ili uje uwauze kipindi cha sikukuu. Zitakapokuwa sikukuu zimeanza kama hivi, basi na wewe unakuwa unawauza kuku wako. Sio kipindi ambacho kuku wananunulika sana, wewe ndio unawaandaa kuku, na kipindi ambacho kuku hawauziki, wewe ndio unao. Mtu ukimwita mtu anakuja, unaweza ukaona bandani kwako una mteja mmoja tu. Kwa hiyo leo atanunua, utamuuzia labda 15,000, kesho atakuja tena atapunguza bei, kesho kutwa atakuja tena atapunguza bei. Hivyo hata unajikuta kwamba hata ulichokikusanya mwenyewe huelewi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba misimu, kwamba okay, labda mimi ninataka ni target Christmas, ninataka niuze Pasaka, ninataka niuze labda vitu kama hivyo. Kuna sehemu nyingine kuna issue za mazao, labda watu wakivuna mahindi wananunua sana, wanakula vizuri, watu wana spend pesa. Kuna sehemu nyingine popote pale ambapo panakuwa pana msimu na mzunguko mkubwa, basi na wewe jitahidi ule msimu ndio uweze kutoa kuku wako. Sio mwezi wa kwanza wenzako wanahangaika na uniform za wanafunzi, wewe unawapelekea habari za kuku. Hawatanunua kuku wako, hao watakudodea na baadaye utaanza kuwauza kwa bei ndogo. Hiyo itakusababishia wewe upate hasara au uuze upate faida ndogo, na ukilinganisha kama ungeamua kulenga misimu. Hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo inatakiwa uvijue hivi vitu, upate elimu kuhusiana na kuku, ufanye uchunguzi wa mahara ambapo mradi wako unakwenda kuuanzisha au eneo ulilopo ni kuku gani watakupa faida. Pili, tatu, uwe unaangalia misimu. Na kitu kingine ambacho kimejificha sana kwenye ufugaji wa kuku ni ubunifu. Inatakiwa uwe mbunifu sana, uwe unajaribu kutoka nje ya box. Ninajua wafugaji wengi tunaangalia mtandaoni, tunaangalia dawa fulani inatibu kitu fulani, dawa fulani inatibu kitu fulani, na wengine wengi tunaenda tu agrovet, unaenda agrovet, unamwelezea tu mtu kwamba bwana, mimi kuku wangu anaumwa kitu fulani, niwape dawa gani? Basi yule mtu yeye anafanyeje? Atakupa tu dawa. Yule ni mfanyabiashara, sometime anaweza akakupatia hata dawa ambayo huwa hauzi, alinunua muda mrefu hauzi, na wewe umefika kwa sababu huna uelewa, basi ile dawa atakuuzia wewe ili yeye apate faida. Kwa hiyo inatakiwa uwe mbunifu pia, uwe unasoma sana, uwe unaangalia kuku wako, unawaangalia kuku wako kama wana maradhi, wanaumwa, kupunguza idadi ya vifo. Kila siku ninaongea kwamba faida yako ipo kwenye ukipunguza idadi ya vifo, hapo ndipo utaanza kupata faida. Sio umeingiza kuku 200 unakuta kwamba wamekufa kuku 50. Kama wamekufa kuku 50 na ukauza 10,000 kuku waliobaki, maana umepoteza shilingi ngapi? Hela ambayo imetoka kwako na ingekuwa yako kabisa ni 500,000. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hayo mambo. Na pia kuna hili jambo ambalo wafugaji wengi ninachowapenda wapo na passion ya kufuga. Yaani wengi wanapenda kuona mifugo. Na hii mifugo, ufugaji wa kuku kama ni kitu ambacho hukipendi, unakitreat kama side business, kitakushinda kwa sababu hutampa umakini sana kuku wako. Sasa kuna hii kitu ambayo ninaizungumzia hapa, unakuta kwamba mtu anafanya kazi kama boss, Yani sawa, wewe ndio umeprovide mtaji kila kitu. Mtu bandani akiingiza kuku bandani atataka aje awaone kuku anapokwenda kuuza, au kwa wiki anaona mara moja. Hata kama upo busy, basi jitahidi walau hata kwa siku mara moja uende ukaangalie kuku wako, wachunguze wana tatizo gani, wana nini. Pale ndio unajifunza physically, kwa sababu humu mtandaoni YouTube na wapi kuna elimu ya kutosha kubwa sana, na nina appreciate sasa hivi YouTube ni kama vile chuo, lakini YouTube haitakufanya 100% uwe mtaalamu wa kutibu vizuri kuku wako. Nenda kwenye field. Mimi watu wengi wakija huwa wanataka mtu anakuja kabisa hadi na daftari anasema naomba uniandikie kuhusiana na kuku, yani kuku namwambia no, mimi sina cha kukuandikia, wewe cha kufanya chukua hata kuku 10 nenda kaanze kufuga. Ukianza kufuga sasa, kanao karibu wale kuku watakuandikia hizi notes zote. Yani wale kuku watakuandikia hizi notes zote, yani unazozitaka kwangu. Kwa sababu kuna muda ukiwa nao karibu unaona kinyesi chao sio sawa, utaenda kujiuliza au kujiuliza kwa watu. Hata YouTube wengi wanaingia, ndio maana hata title zetu lazima tunaweka ufugaji wa kuku. Wengi wanaingia wana search tu ufugaji wa kuku, lakini utaenda specific kwenye lile tatizo, na watu wakikupa tiba, ukitibu itakayoponyesha kuku, basi ile ndo ni elimu kubwa kuliko kuambiwa tu kwamba bwana hapa hayo mimi ninaona ni mafua, labda wape dawa fulani, au hiyo itakuwa ni ukosefu wa vitamini, wape majani utawapa majani fulani. Ukiona wapo hivi wapo hivi, fuga. Ukiona macho kuku haoni, macho haoni, mwingine atakwambia hayo ni mafua, mwingine atakwambia hiyo ni vitamini A. Ukienda ukitibu na mafua hajapona, ukajaribu vitamini A akapona, basi utakuwa exact unajua kwamba kumbe kuku akiumwa magonjwa labda akipata upungufu wa vitamini A anakuwa hivi, na akiwa na mafua anakuwa hivi. Asanteni sana kwa kunitazama. Hii ni KingoFarm na ninawashukuru sana subscribers wangu, mnakwenda vizuri kabisa, kwa sababu sasa tunafika 200, ni zaidi ya 200 tupo hapa. Mi kwangu ni kitu kikubwa sana kwamba nipo bega kwa bega na nyinyi, na kama umependa video hii like hapa, na kama una jambo lolote comment. Uzuri wangu mimi huwa ninajibu comment zote. Ukiniuliza swali kwenye comment nitakujibu. Kwa hiyo hii ni familia moja, au kama kuna kitu unataka kuongeza utakiongeza hapo kwenye comment kwa faida ya watu wengine. Wakija na wenyewe watasoma ile comment yako. Wakisoma basi watakuwa wamepata elimu kuhusiana na ufugaji wa kuku. Asanteni, heri ya mwaka mpya na Christmas. Je, unataka video ijayo nizungumzie mada gani?